Bila shaka, alright, huyu ni sauti ya Simba Beki Manmaker. Karibu tena, ikiwa ni Jumamosi nyingine murwa sana, Jumamosi ya tarehe 1 mwezi huu wa Novemba mwaka 2025. Karibu tuweze kuangazia angazia ikiwa ni siku ya weekend, bila shaka wawekezaji lazima tuvune pakubwa. Nitakuwa nakupeleka moja kwa moja kwa mechi ambazo zimeratibiwa kuchezwa leo, na hivyo basi pia kukupea ubashiri wa kwangu wa siku ya leo. Maanake kuna mechi zinachezwa kutoka ligi tofauti tofauti. Ina maana kwamba Spanish La Liga kutakuwa na mechi zinachezwa kule EPL kule Italia pamoja na Ujerumani Bundesliga ukipenda. Tuanze na Premier League haraka haraka tu. Brighton atakuwa anacheza na Leeds United mida ya saa 12 saa za Afrika Mashariki. Bila shaka huu Brighton amelabuliwa juzi na mwana United, kama sijakosea, amekuwa na historia nzuri na United, lakini mara hii United akageuza meza na kalabuliwa mabao 4-2. Kwa hivyo atakuwa anacheza na Leeds United akiwa katika uga wa nyumbani. Leeds ambaye vile vile pia hajakuwa sawa vile. Upande wa kwangu nakupa jiji, weka goal goal. Utakuwa unavuna pakubwa. Arsenal anasafiri cheza na Burnley. Au ni Arsenal ambaye ameweka historia nyingine hivi majuzi tu akiwa kikosi cha kwanza kutoka Uingereza kumaliza zaidi ya mechi 6 kwa mwezi mmoja bila kufungwa bao hata moja. The first European club kwenda mechi 7 bila kufungwa hata bao moja in one month. Huyo ni Arsenal. Cheza na Burnley, ushajua pa kuwekeza bwana. Hapo sio lazima nikueleze. Arsenal kichwa. Palace anacheza na Brentford. Hapo mechi ngumu hiyo ni derby, manake zote ni za London kaskazini, London kusini pale. Sijapeana ubashiri hapo. Wolverhampton Wanderers anacheza na Fulham. Bila shaka upande wa kwangu nampa Fulham kichwa. Fulham straight to the bank. Amekuwa anacheza vizuri sana. Tunavyozungumza tayari asha qualify kwa Carabao round of ile quarter finals ashafika pale. Kwa hivyo mpe kichwa. United atakuwa anasafiri kuelekea kwa msitu. Hapa kazi ipo. Japo mwana Nottingham Forest hajakuwa na msimu mzuri msimu huu, manake ukiangalia ameweza kuwafukuza wakufunzi wawili kwa mpigo na hajakuwa na matokeo mazuri, lakini United pia amekuwa amewin back to back the last three games amekuwa anashinda. Kwa hivyo ana ule ujasiri kwamba asharejea mchezoni, asharejea ako sawa, lakini Nottingham Forest na United huwa mechi ngumu sana, haswa zaidi United anapocheza akiwa ugenini. Hapo upande wa kwangu eka GG, natumai itakuwa inafanya poa. Spurs na Chelsea, derby nyingine hapa. Tumemuona msimu huu Spurs ni moto pasi, moto kotewa mbali huyo. Japo amfikia Arsenal lakini Spurs yuko sawa. Chelsea pia amekuwa na masaibu ya majeraha na kadi nyekundu, lakini pia anafanya kweli. Kwa hivyo upande wa kwangu, kwa faida ya mwekezaji eka GG au over 1.5 utakuwa unavuna pakubwa. Liverpool Aston Villa, mechi nyingine ngumu zaidi na kueleza sasa hivi ikiwa ni saa ngapi. Pia Aston Villa win or draw. Manake Liverpool hajakuwa sawa. Tukiingia katika La Liga nikimalizia malizia tu msaji wa kwangu ni kwamba Villarreal anacheza na Rayo Vallecano. Bila shaka Villarreal pia yeye kichwa, utakuwa unashukuru baadaye. Atletico Madrid ampe kichwa, hiyo ni La Liga. Kisha tuna Real Madrid anacheza na Valencia. Pia Real Madrid kichwa. Alafu pia unachunga sana, unaweza iko over 2.5 au manake juma lijalo kutakuwa na UEFA Champions League. Kwa hivyo ukipeana peana tu kichwa, aweza piga mtu bao moja na mechi inaisha. Manake lazima pia mkufunzi aweze kupumzisha wachezaji kwa michuano ambayo inakuja. Huo ndio ubashiri wa kwangu siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa ubashiri mwingine. Nasalia kuitoa sauti ya Simba Beki Manmaker pale TikTok nitafuta @bekimanmaker, Facebook nitafuta @bekimanmaker, kisha YouTube nitafute @bekimanmaker tuweze kupiga gumzo. Bila shaka kufikia hapo tu tukutane kwa mechi matangazo ya mechi ya moja kwa moja Chelsea anapopiga na Tottenham Hotspur. Utakuwa nami sauti ya Simba Beki Manmaker pamoja na kijana wa michumani Isaac Odabo kuanzia mida ya saa 2:30. Situpatane. Alafu tukutane siku ya soko bwana. Usahau kupea Arsenal kichwa. Chukua pesa zako zote, all your savings, mpe Arsenal. Alafu no goal goal. Arsenal afungwi bao. Arsenal afungwi bao.